Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na Watanzania wenzangu juu ya gonjwa hili la korona. Ugonjwa huu ni mbaya. Kwa bahati mbaya kulikuwa na ugonjwa huo mwingine ambao mwenzangu ametoka kuzungumzia wa ukimwi, ulikuwa unaonekana wanasema ugonjwa huu umekaa sehemu mbaya. Huu hauna sehemu mbaya, ni mbaya moja kwa moja, unaua. Tuendelee kuwaelimisha wananchi wetu ili waendelee kuzingatia maelekezo wanaotoa viongozi wetu, hususan rais wetu, waziri mkuu, waziri wa afya. Yale maelekezo wanayoyatoa basi wananchi wetu waendelee kuyazingatia ili kusudi yaweze kutusaidia tuweze kuwa salama. Vinginevyo tukiwaacha wananchi wetu hawa bila kutoa maelekezo, bila kuwasaidia kutoa elimu, tutapoteza taifa letu. Wako watu wanafanya mzaha na jambo hili. Hili jambo halina mzaha wala dhihaka hata kidogo. Tunahitajika tuendelee kufanya kazi kubwa, hasa kwenye maeneo, kwa mfano kwenye stendi. Kwenye stendi za mabasi bado tatizo hili la kuwa karibu karibu msongamano wa watu bado hatujafanikiwa sana. Kwenye maeneo ya masoko bado hatujafanikiwa sana, pamoja na kwamba watu wakifika kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kunawa maji, wengine wanapitiliza hawanawi. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kuwaelimisha wananchi wetu waweze kutambua juu ya gonjwa hili kwamba ni gonjwa hatari. Kila mmoja ajitambue, akae mbali na wenzake ili kusudi aweze kujisalimisha, kwa maana kukiepuka kifo. Mheshimiwa Spika, nishukuru serikali kama nilivyosema imefanya kazi kubwa, lakini bado baadhi ya maeneo bado tunahitaji kuendelea kuyasimamia ili kusudi wananchi wetu waweze kunufaika. Kwa mfano swala la maji. Mheshimiwa Spika, Waziri Mkuu nikupongeze, ulikuja Korogwe, ulifanya mkutano Korogwe. Kubwa ambalo ulilisikia kwa wananchi wa Korogwe ilikuwa ni swala la maji. Lakini nishukuru Wizara ya Maji kwamba wametupa vimiradi vidogo vidogo, lakini bado havijakamilika. Kwa hiyo niombe, kwa kuwa na mimi nipo katika ile miji 28 ya fedha za mradi wa India, basi niombe basi ile miradi midogo midogo waikamilishe ili iweze kuwasaidia wananchi wakati wanaendelea kusubiri huu mradi mkubwa. Kwa hiyo ni ombi hili Mheshimiwa Spika, kwa wenzetu wa Wizara ya Maji waone ni namna gani sasa watatusaidia angalau kukamilisha ile miradi midogo ambayo tulio nayo ili kusudi wananchi waendelee kupata maji wakati tunasubiri ule mradi mkubwa wa fedha zile za India. Mheshimiwa Spika, kuna swala la afya. Wizara ya Afya ina vyuo vya maendeleo ya jamii. Pale Korogwe nina chuo cha uuguzi. Chuo kile kwa bahati nzuri kilijengwa jengo la utawala ambalo lina vyumba kwa ajili ya madarasa. Lakini toka limejengwa lile jengo kwa awamu ya kwanza ni miaka 15 halijawahi kutengewa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo lile. Sasa kwa sababu tunazungumzia haya masuala ya afya, masuala haya ya ugonjwa wa korona, na vijana wetu wanasoma katika kile chuo, ningeiomba serikali waifikirie sana kile chuo cha uuguzi pale Korogwe, angalau kuweza kukitengea fedha kiweze kukamilika na kiweze kuanza kufanya kazi yake vizuri kama ambavyo ilikuwa imekusudiwa. Wananchi wanashindwa kuelewa kwa sababu jengo lile ni miaka 15 sasa halijawahi kutengewa bajeti. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Afya ione umuhimu wa kukipatia fedha chuo kile cha afya. Swala la mkonge, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue nafasi ya kukushukuru sana na kukupongeza sana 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 kwa kazi kubwa ambayo umetusaidia. Mkoa wa Tanga sisi uchumi ni mkonge. Tanga ukizungumza ilikuwa ni mkonge. Lakini sasa umeamua kwa makusudi kabisa, kwa maana ya serikali, kuturudishia heshima ya mkoa wa Tanga kwa kurudisha swala la mkonge. Umesimamia yale mambo ambayo yalikuwa yakilalamikiwa na wakulima wadogo wadogo, na sasa umeelekeza kwamba wale wakulima wadogo wadogo waendelee kupewa maeneo ili waweze kulima mkonge, ambao kwa kweli wakishakuwa wamelima mkonge kwa vyovyote vile utawasaidia sana kuwainua kiuchumi. Mkoa wa Tanga ulianza kudorola kutokana Na mapato ambayo tulikuwa tunayapata sana kutokana na mkonge. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Mwenyezi Mungu akubariki, kwa sababu wananchi wa Tanga wataendelea kukukumbuka sana na wanaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, ikiwezekana urudi bila kupingwa huko kwenye jimbo lako, ili kusudi uendelee na mapambano haya katika kutusaidia katika haya masuala yanayohusiana na mkonge. Mheshimiwa Spika, niliona kwa siku ya leo angalau niweze kuchangia haya machache. Nashukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mary Chatanda.